Ripoti za Wasafi Media kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu. Tayari tumefika hapa katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar. Lengo kubwa, tumeshuhudia umati mkubwa wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali na mamia na maelfu ya wananchi wakijitokeza ikiwa tayari kumsubiri mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuko hapa kukuhakikisha tunakuhabarisha matukio kadhaa wa kadhaa juu ya namna shughuli mbalimbali hapa zinavyoendelea. Nyuma yangu tayari ninao baadhi ya viongozi lakini wanachama Chama cha Mapinduzi ambao wamefika hapa na wengine tayari wameshaanza kujitokeza katika njia ambazo mgombea huyu anatarajiwa kupita. Tunazungumza na baadhi ya viongozi ambao tayari wako hapa katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Abeid Amani Karume ili kuelezea shauku yao ya kumpokea mgombea urais ambaye kwa sasa bado ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuaminiwa tena na Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa kupitishwa kuwa mgombea wa uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2025. Lakini pia nimpongeze na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye kuwa mgombea wa chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kimsingi matarajio yetu makubwa ni kuona kwamba yale ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanya katika miaka yake mitano ya awali yanaendelea, na ndio maana slogan yetu ambayo imekuja ni kwa maana yajayo ni neema zaidi. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba hatufurahi sisi tu kama sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ama sehemu ya viongozi wa Serikali ya Mapinduzi, lakini ni furaha kwa ajili ya wananchi wenzetu ambao kwa hakika katika kipindi hichi kifupi sana cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mengi wamenufaika nayo katika sekta ya afya, maji, kilimo na mengine yote. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kwamba ataipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na uhakika wa kushinda kwa sababu ya aliyoyafanya, wananchi watampatia tena ridhaa ya kuongoza kwa kipindi cha miaka mitano ijayo. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari kwa sababu tumepata mtu ambaye tayari ameshaonesha uwezo, ubunifu, hekima, busara na watu, kwa maana wananchi wenzetu wa Zanzibar wameshajua ni mtu ambaye kweli amedhamiria kuitoa nchi yetu ilipo na kuipeleka mbele zaidi. Kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi itakuwa ni kazi rahisi kumnadi, na kwa uhakika tuna imani kubwa tutashinda uchaguzi unaokuja kwa kishindo kikubwa sana. Asante sana.
Hatua za maendeleo tulizozipiga katika nchi yetu katika kipindi hiki cha miaka 4 ni kubwa na ni maendeleo ambayo hayakutarajiwa na wengi. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anatoa ahadi mwaka 2020, watu wengi na wengine walibeza kwamba hayawezekani kutekelezeka katika kipindi, fedha hizo zitatoka wapi? Lakini kutokana na ubunifu wake, maono yake, ametekeleza ilani kwa zaidi ya asilimia, kwa maeneo mengine zaidi ya asilimia 465. Sema kwa upande wa barabara tu, ilani inaelekeza kwamba zijengwe barabara kilomita 196.7. Yeye hivi sasa anaendelea na ujenzi wa kilomita 897.2, zaidi ya mara 4. Lakini ukienda katika sekta ya elimu, ujenzi wa madarasa shule za msingi, sekondari, amezidi zaidi ya asilimia 180. Kila upande wa sekta iliyotajwa katika ilani, yeye amezidi mara 2, mara 3, mara 4 katika utekelezaji wake. Sasa kutokana na hali hiyo, ni dhahiri hatuna mbadala, kiongozi wetu ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini kwa upande wa Mama Samia kule nao tunaona miradi ile yote SGR, Stiegler's Gorge, miradi yote iliyoachwa na rais aliyepita Dr. John Pombe Magufuli imeendelezwa kwa mafanikio makubwa, na miradi mengine, vituo vya afya vimejengwa katika kila mahala, maji safi na salama, usafiri. Sasa hivi tuna enjoy tukienda Dodoma SGR, watu hata wamesahau kupanda mabasi, kupanda ndege, wanakwenda na SGR. Ni kazi nzuri sana iliyofanywa na viongozi wetu hawa, na wana kila sababu ya kuendelea kutuongoza katika kipindi kijacho. Nawashukuru sana.